Ni mkutano unaojumuisha wananchi na viongozi wa vijiji vya Manyara, Vilima Vitatu, Maweni na Ngorei pamoja na waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina katika mchakato wa kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huo. Wananchi wa vijiji hivyo wanatoa changamoto zinazowakabili.
Ikigeukia hapa ni moto, ikigeukia hapa ni moto, hakuna maendeleo ya mfugo. Kweli unakuzalisha hapa. Naomba hii fursa tumia kwa nafasi yako kama wewe ni waziri ya mfugo.
Operation iliyofanyika hapa na DC kama alivyotoa nakala kwa kwamba yeye ndo ametuma operation. Nimepoteza boti yangu, sielewi iko wapi na nimelipa kodi ya serikali. Hii wilaya watu wanaishi kwa mazoea. Mheshimiwa, tunapata shida jua mwekezaji. Wilaya inajua, mkurugenzi anajua, sio diwani anajua, sio mkuu wa wilaya anajua.
Na hapa Waziri Mpina anabaini kuwa pamoja na kutoshirikishwa kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika operesheni hiyo, sema pia operesheni hiyo ilikuwa na mapungufu ikiwemo kutofanyika kwa tathmini ya zoezi zima la kuondoa wavuvi na wafugaji hao, na kwamba lilienda kinyume na agizo la Rais Magufuli juu ya kuhamisha watu kwenye makazi katika maeneo ya hifadhi kwa sasa.
Maelezo yote niliyopewa ya kwa nini wamefanya operation wakati Mheshimiwa Rais amezuia hayaridhishi, na ukweli ni kwamba agizo la Mheshimiwa Rais wamelikaidi. Timu ya mawaziri wale nane, wataalamu wake nane, akiwemo mwanasheria mkuu wa serikali, watakuja kufanya kazi kwa muda wa siku 7 na kutoa maamuzi ya haraka juu ya hatua za kufanya. Lakini maamuzi ya haraka ya sasa hivi, operation isimame kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyoyatoa.
Shughuli za wananchi wa vijiji hivyo zinatajwa kuwa ni uvuvi na ufugaji. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.